Mama, nakusalimu mama. Mama, wanao tumefarijika kuona umekuja kututembelea. Umeudhihirisha ule msemo unaosema mtoto anapohisi yuko matatani, sehemu salama pekee ni kukimbilia chini ya ubavu wa mama yake. Na uchungu wa mwana ujuae mzazi. Mama aonapo mwanawe yuko kwenye hali ngumu, hali mbaya, basi humaliza jitihada zake zote kuhakikisha kwamba anakuwa kwenye hali nzuri. Mama, asante kwa kuja kutuona na kutufariji. Asante pia kwa kutuandalia makazi haya ya muda mama. Mama, Hanani hii unaoitizama leo sio ile ya kale. Ardhi ya Hanani sio ile tena iliyotupa chakula toka kizazi na kizazi. Sio ile tena iliyotupa mazao tukawalisha nyinyi mwishio mjini huko. Ardhi hii sio ile tena ambayo juu yake tulivuna mazao na tukawasomesha watoto wetu mama. Mama, ardhi ya Hanani tena sio ile yenye rutuba bali imefunikwa na tope zito. Mama, sisi ni wanyonge. Jamii yetu ni ile jamii inayoishi kwa kutegemea kilimo mama. Hatuli kama hatujalima, hatusomeshi kama hatujalima sisi. Hatuli, hatusafiri kama hatujalima. Mama, kama hatujalima sisi hatupati matibabu mama. Hakuna bure siku hizi, hata huko kulikoambiwa kutokea huduma za bure mama, sivyo kinachotendeka. Ili uhudumiwe kama binadamu kunahitajika chochote mama. Mama, hatuna tulichokijua sisi toka kuzaliwa kwetu zaidi ya jembe. Mama, hatuwalilii wale tuliowabeba kwenye matumbo yetu, tukawalea, tukawakuza, tukawasomesha katika wakati ambao tunategemea sasa watakuja kutufaa, sasa watakuja kututunza na kubadilisha hali za familia hizi. Mama, ndo wakati ambao mafuriko haya yamewachukua mama. Hatuwalilii hao mama, kwa maana ilishanenwa kila nafsi itaonja mauti, na sisi hatumiliki punje ya uhai wa mwanadamu. Mwenyezi Mungu alitubariki watoto na akawachukua. Ni nani wa kumgomba basi? Ni nani wa kumlaumu kwa rehema zake mama? Mama, tunajililia sisi na nafsi zetu. Mama, tunajililia sisi ambao tulikuwa tuna vibanda vyetu tukiishi na sasa hatuna tena, na hatujui tunafanyaje kurejesha vibanda vile mama. Mama, tunajililia sisi ambao tulitumia nguvu kuwasomesha watoto wetu tukidhani siku moja watakaa kwenye hivyo viti vya kuzunguka huko, lakini matokeo yake na gharama zote na nguvu tulizozitumia kwenye kilimo ili kuwasomesha, wamerudi tuko nao shambani mama, wanatusaidia kulima. Mama, usije ukatutupa, usije ukageuka kama hawa mabinti wanaoitwa mabinti wa kisasa, mabinti wa internet, mabinti wa kileo, mabinti wanaokwenda na wakati. Mama, hawa wanaweza kukibeba kichanga tumboni kwa miezi 9, kisha wakajifungua kwa uchungu, na muda ule anaotoka hospitali nusu saa kutoka kujifungua mtoto huyu akaenda akamtupa chooni au kwenye jalala. Mama, nina matumaini hutakuwa kama hawa. Kama ulivyokuja kutufariji leo, basi mama, kwa namna moja au nyingine utaendelea kutufariji. Mama, usisahau sisi hatukuwahi kuwa mzigo kwa serikali. Hatukuwahi kuishi maisha yetu tukiwategemea serikali. Tuliishi maisha yetu kwa kuitegemea nguvu yetu wenyewe. Lile neno mtaji wa maskini ni nguvu yake mwenyewe, mama, kwetu linafanya kazi sana wana wa Manyara mama. Mama, Hanani hii unaoiona sio ile tena yenye ardhi yenye rutuba iliyotupa fedha za kusomesha watoto wetu. Sio ile tena ilitupa chakula cha kuwalisha nyinyi mnaoishi mjini na sisi tunaoishi huku kijijini. Si ardhi ile tena. Ardhi imejawa na tope mama. Mama, gharama za mbegu tulizokuwa tumepanda kwenye mashamba na mazao yakaja yakasombwa, hatutaki kuzifikiria mama. Mama, mioyo yetu imevunjika kweli, lakini tuna faraja kwa vile tunakuona mbele yetu. Mama, tuna matumaini ukoo utakaa kutujadili, watizame ni namna gani tutarudi kwenye japo vile vibanda vya nyasi tuliokuwa tunaishi, maana sisi wenyewe Tumeshapoteza kila kitu. Hata ukiniambia nijinunulie robo ya unga wangu kwa ajili ya chakula, sinayo. Wenye fedha wamepoteza mama. Kwenye mazao tumepoteza. Maghara ya hakiba ya chakula yamekwenda. Ni nani basi wa kumkimbilia kama si wewe mama? Nani wa kumlilia kilio cha uchungu chenye kutafuta ponyo la nafsi kama si wewe mama? Tumaini letu liko kwako mama. Basi narejea, usigeuke kama hawa watoto wa kidigitali. Ishi kwenye zama zetu zile, haijalishi umeachwa na mwanamume, haijalishi umepewa ujauzito na mwanamume akakukimbia. Utakomaa na kichanga chako mpaka unahakikisha kinakuwa. Komaa na sisi mama. Komaa na sisi mama, tunakuhitaji katika wakati kama huu mama. Mama, usije ukasahau, sisi ndo wale wale ambao huacha shughuli zetu tukakaa kwenye foleni kwenda kupiga kura. Mama, tumepoteza mengi sana. Watoto wetu waliomaliza vyuo, vyeti vimekwenda na maji. Tunashukuru wako hai, alhamdulillah. Mama, naomba nikunong'oneze mwanao. Wale wake zetu waliokuwa wakitupikia na kutufariji tukisaidiana kwenye hili na lile, hawapo tena. Mafuriko yamewachukua. Waume waliotegemewa hawapo tena. Mama, watu wamebaki wakiwa na faraja yao ni wewe. Ona mama, unayemuona ni mjane wa Mungu mbele yako. Alikuwa na miguu yake miwili, sasa ana mguu mmoja tu kwa mafuriko haya. Watoto wale wanne waliomzunguka mama ni wanawe, na baba wa watoto wale wamekwenda na maji. Mama, hata mwili wake haujaonekana uko wapi mama. Mama, hawa wote hawa hawakuwahi kuwa mzigo kwa serikali mama. Wote hawa mama hawajawahi kuwa mzigo kwa ukoo. Ni wewe tu unayeweza kuwafuta machozi. Ni wewe tu unaweza kuzituliza nafsi zao mama. Mama, mtoto yule wa miaka 8 unayemuona pale hajui ndugu yake yuko wapi, hajui mama yake yuko wapi, hajui baba yake yuko wapi, na hajui ataishi vipi. Tutizame wana Hanani mama, tutizame wana Manyara mama. Mama, Manyara ni yako. Mama, Manyara ni yako. Mama, Manyara ni yako. Itendee haki mama. Mama, si wote ambao tunamiliki ardhi kubwa Manyara, wengine tunakodi ardhi na fedha za kukodi ardhi hizo kwa ajili ya kilimo pia nazo zimeteketea, zimekwenda na maji mama. Kwa pamoja mama, na tuiombe dua ya kumuomba Mola wetu atustiri. Mola aliyeziumba mbingu na ardhi atunusuru na janga hili lisije likajirejea tena. Wala hatumlaumu kwa rehma zake, maana yeye ndo alituleta katika mgongo huu wa ardhi na yeye ndo atakayetuondosha. Lakini na tumuombe Mola wetu basi atustiri na janga kama hili tena, na akutie nguvu wewe pamoja na wale waliokuwa nyuma yako. Mtambue ya kwamba wapo waja wa Mola wanaosubiri jitihada za misaada yenu ili wapate kuishi. Mama, kambi ndio hii. Ndio hii mama. Shida ndio inayochekwa. Hatuna jinsi. Tulizoea kulala kwenye nyumba zetu tukijistiri asubuhi, mchana na usiku, tukijistiri jua na mvua, mpaka yanatukuta mafuriko haya. Basi usije ukatusahau mama. Sisi nafsi zetu zinatuambia tuko katika mikono salama tukuonapo wewe. Hatutaraji kinyume mama. Nafsi zetu zinatuambia mkombozi wetu ni wewe, na ndio maana umeivunja safari ya kibiashara ingeleta tija na maendeleo makubwa kwa ajili yetu sisi. Dhihirisha hatua hiyo kwa vitendo mama. Wala hatukukomandi, wala hatukufosi, hatukulazimishi. Jeuri hiyo tunaitoa wapi? Lakini japo jicho la huruma tunaamini kwenye moyo wako unalo, tutizame kwa jicho hilo la huruma. Mama, haijalishi mtoto atafanya mangapi kwa mama yake, hawezi kumlipa fadhila hata ile ndogo ya kumleta duniani. Mama, wala usije ukadhani sisi ni wazembe kwa sababu tulikaa na fedha ndani na zikaja zikasombwa na maji, maana tunajua zipo nyumba za kuhifadhia hizo fedha. Lakini majanga yajapo hakuna ajuae mama, na hizo ni rehma za yule aliyetuumba. Tunajua, unajua. Mama, Kilio chetu sisi ni kututizama kwa jicho la tatu. Kilio chetu hatukushindikizi na kutumia nguvu, bali kukupa ombi tu la kibinadamu, kuhakikisha tunarudi kwenye hali yetu ile tuliyoizoea. Tunarudi kwenye vibanda vyetu vile tulivyovizoea, na hatuna uwezo wa kuvisimamisha wenyewe mama, ila tunategemea kutoka kwako, tunategemea nguvu yako wewe ndio itatufikisha hapa. Tunajua maombi yetu ni magumu sana kwako. Tunajua tunachokiomba ni kigumu sana kwako, lakini hebu kaeni mtafakari. Kama si hivyo, sisi tutaishi vipi? Au ndo tujikusanye na wote tukimbilie huko mjini Dar es Salaam? Hapana mama, hatujazoea maisha hayo, na tuna hofu mji huenda ukawabadilisha watoto wetu kutoka kwenye hulka tulizowalea nazo. Kufikia hapo mama, nikwambie tu, sisi tunakutegemea wewe, na Mwenyezi Mungu akulinde na akupe nguvu. Amen.